Mi si naona ni kutengeneza tu pesa because renewal inamaanisha tu do. Mi naona tu ni gava kujaribu kutengeneza do na hakuna certificate inaweza kuwa unapewa free.
Mm, mm.
And then inaweza leta blunder kwa marriages, you guy, because sasa kuna raia ikikaribia ku expire, unaanza kuambia bibi, "Unajua mi madam, mi sioni nikirenew hii kitu sababu."
Yes. Mm.
Alafu sasa sijui vile kutaenda, sijui kama ukikosa kurenew itachukuliwa kama divorce ama itachukuliwaje, because unajua raia zinaweza take advantage. Dem anaweza kupeleka kotini child support, useme marriage ijaisha, ni pesa tu tumekosa ya kurenew sababu ya uchumi, lakini tukirenew everything is okay. So ni kuko complicate ma marriages za wasee. Wacha kararukia raya za kawaida. Gava ishakubali come we stay. Si gava ilikubali come we stay?
Yeah.
Gava ishakubali come we stay kama legal marriage.
Yes.
So waache tu kararukia raya hivyo.
Plus it's a non-profit entity to the government. Eh? Biashara zenye iko kwa marriage ni za kitanda tu. So si ati ni goods zinaimportiwa ama nini ama kuna employees. It's ni social, that's a social aspect, si ndio?
Yeah.
Yeah, and that's discouraging marriage. 'Cause unajua license ya marriage ni pesa ngapi? Like kucertify hiyo certificate.
Saizi I think wanasema ni 50K jo.
Sahii ni 50K.
Yeah. So after every 5 years.
Si ilikuwa 5K, sahii ni 50.
So mtaendelea kulea watoi ama mtakuwa mnatafuta do za kurenew?
Ni upumbavu.
Yeah, yes.
Ni
So
Hiyo waga na idea za.
upumbavu kabisa.